Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Kwa hiyo pia hivi vitu kama ninavyozungumza kwamba Mungu ni wa ajabu sana na anatupa watu maarifa na akili ya kuweza kujiongeza na kutafiti. Kwa hiyo unapouona mmea wakati mwingine unakula tunda lake. Unaona tunda lake ni jema, ni zuri. Kwa hiyo ina maana ya tunda lake, kama Waswahili wanavyosema kwamba ukipenda tunda penda na ua lake au na jani. Kwa hiyo ina maana kwamba katika ule mmea unaweza kujikuta kwamba lile jani lina virutubisho vingine vingi zaidi ambavyo hawezekana hata kwenye tunda havipo. Na vingine unaweza kukuta kwamba vipo kwenye tunda lakini ni kidogo. Vingine unaweza kukuta kwamba viko kwenye majani lakini vidogo, kwenye tunda viko zaidi, au kwenye mbegu yake au kwenye magome yake. Unaona? Mfano sasa kama hivi ambao tumeona hapa, kuna kwenye hii inaitwa chai ya maajabu. Unaona? Hii chai ya maajabu kwa lugha ya kigeni inaitwa Miracle Chai. Nayo imetengenezwa kwa mchanganyiko wa vitu tu vya asili kabisa na ni vitu rahisi, lakini vimeboreshwa kutengenezwa vizuri. Unaona? Kuna Artemisia. Kama unavyojua Artemisia ni mti ambao pia India wanautumia sana na maeneo ya mashariki ya mbali huko, unatibu vitu vingi, hata unaweza kutibu malaria na kadhalika. Lakini pia kuna magome ya mlonge, kuna iriki, kuna majani ya parachichi. Parachichi tunazilima sasa hivi nyingi tu, na hata kwenye majumba yetu tunapanda, wakati mwingine huelewi, lakini majani yake yametengenezwa vizuri na mpaka tukapata hii chai ya maajabu ambayo inatibu vitu vingi, na matumizi yake ni vizuri tu, ni vijiko viwili vya chakula unachanganya kwenye lita maji, kwenye lita maji safi, unaona, lita 2 unachanganya mle ndani, unakunywa, unaona, kufika jioni utakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo ina maana ukifanya hivyo mara kwa mara utaepuka mambo mengi sana, na unaweza kutengeneza hata chai hiyo yenyewe ukakoroga, ukaweka kijiko cha chai ukakoroga, ukanywa, utapata matokeo haya mazuri sana. Utaongeza kumbukumbu kama unavyojua, kukumbuka vitu kwa urahisi, kutokusahau mambo na kutunza kumbukumbu ndani ya kichwa chako, nini unachotakiwa kufanya, umefanya kitu gani, nini ambacho kinapaswa kufanywa hivi. Unaona, kama ninavyosema kwamba kadri umri unavyokwenda mishipa inachoka, mwili unachoka, na ukiona watu wazee wengi zaidi wanasahau mambo mengi. Na hata kwa vijana sasa hivi unamkuta kijana umemuuliza kitu fulani, umemtuma kwenda dukani au wapi, anafika maisha sahau, kwa sababu ya kutokuzingatia vitu vya asilia, vitu vingi kuvitumia, anataka vitu rahisi rahisi. Lakini vitu hivi vya asili sio ambao unaweza kutengeneza na ukavipata hata hapa Nifo product hapa Mwanza, ni kama hivi vitu unaona. Ukitumia hii chai ambayo ina muunganiko huo wa mparachichi na iliki na artemisia, utapata mambo mengi mazuri. Utaondokana na matatizo ya pressure, maana ile mishipa itaenda kulainika na damu itapita vizuri bila msukumo wa nguvu. Utaondoa hata uvimbe kwenye via vya uzazi. Unajua akina mama wakati mwingine anahangaika, asizai, sifanye nini, ataenda kudanganywa huko na wale waganga tunaosema sasa matapeli, makanjanja. Utapigiwa ramli, utavikwa matunguli ambayo hata hayakusaidii. Kwa hiyo lakini unaweza kutibiwa na tiba asilia, kwa madaktari wa kiasilia wanaotengeneza tiba mbadala kama hii. Unaona, utaondokana na huo uvimbe na baadaye utapata watoto. Unaona, utaondokana na pressure na pia utajikinga na kisukari. Unaona, sukari ya kupanda na kushuka wakati mwingine inakuwa haieleweki, lakini unapotumia kitu cha namna inakwenda kubalance kwenye kongosho, na utapata hata ushauri wa namna ya chakula utakula namna gani. Lakini pia madonda ya tumbo utaepukana nayo, kwa sababu unakwenda kukinga ile vile vitu vilivyo tumboni kule vinavyozuia, vinavyokinga baada ya kukwanguliwa, inakwenda kukinga na kurudisha ile hali yako ya kawaida na kuponya yale madonda ya ndani kwa ndani yanayotokana na hivyo. Kwa hiyo Inakusaidia utaondokana na gesi inayotengenezwa tumboni mara kwa mara kutokana labda na kutokula vizuri au na masuala ambayo yamesababishwa na mambo mengine ya kutokuzingatia namna ya ulaji. Lakini pia inapunguza mafuta mwilini, inaenda kuondoa mafuta yale yanayobaki. Unakuta mtu ana kitambi ambalo halina maana, unaona, anasema huo ni utajiri au kwamba huyo mtu sasa hivi ana pesa, lakini kumbe ana matatizo. Kwa hiyo hayo mafuta ambayo yanayosababisha vitambi ambavyo wataalamu wanasema obesity ni hatari sana, kwa sababu ni mafuta ambayo yamebaki yana ziada mwilini na hayana kazi, ndio yanayotengeneza sasa shida. Mtu anapata shinikizo la damu la juu, ile high blood pressure, anashindwa kutembea, miguu inawaka moto, magoti yanauma, akitembea hapo anahema, ameshachoka, mwili umezidiwa, mifupa na yenyewe inauma, kwa sababu ule uzito unazidi ule uzito wa mifupa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni shida na yenyewe. Kwa hiyo hii inasaidia kurekebisha sasa hiyo hali, unaona. Lakini pia mwanadamu tunaumbiwa sawa na gari unavyoweza kuifanya nini, unaiwekea petroli, unaona, au diesel, unaiendesha. Unapoiendesha, unapowasha gari sinaanza kutoa moshi. Ule moshi ni uchafu au ni yale mafuta yameshachomwa ili gari iende mbele. Na sisi wanadamu tunavyokula chakula, unaona, ni petroli yetu. Unapokula chakula inapaswa yale mabaki au kile chakula baada ya kutumika kimeshatumika, sukari imeingia mwilini, imechomwa na oksijeni, umepata nguvu, ule uchafu unatakiwa kutoka. Kwa hiyo sasa hii inalainisha hata kile choo chako ili uende choo vizuri, mnaona, utaenda choo vizuri kabisa, choo laini ambacho hutumii nguvu. Wengine mpaka wanakwenda kujisaidia mpaka machozi yanamtoka kwa sababu ya kukosa namna gani ya lishe inaweza kusaidia kufanya kile choo kiwe laini, kwa sababu hiyo ni starehe mojawapo ambayo Mungu ametuumbia kwa ajili ya kutoa uchafu. Kwa hiyo hii chai ya maajabu ina virutubisho hivyo vya kuweza kusaidia ili uweze kupata choo kizuri sana na choo laini. Lakini pia huamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Tunaposema nguvu za asili, yani ule ukakamavu wako wa kimwili, ujasiri wako wa kimwili, lakini ulijali pia, unaona, inakurudishia nguvu za asili. Huwezi kuhangaika sana, hautakuwa na mfadhaiko. Maana ukikosa nguvu unaanza kuwa na mfadhaiko, unakuwa na msongo wa mawazo, unaona, unakosa amani, unakuwa hujiamini. Lakini inakufanya uwe sasa na msisimuko ambao unarudisha ule ukakamavu wako, inarudisha ule uhalisia wako, unaona, wa kibinadamu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na inasaidia pia kukinga stroke, unaona, kupata ile shinikizo la damu la kukufanya upooze au upate kiharusi kwa haraka, kwa sababu ile mishipa inakwenda kulainika, mafuta yale ya ziada yanaondolewa, uchafu unaondoka sasa. Unaona, zile sumu zinazozuia kwamba damu isipite vizuri zinaondoka. Kwa hiyo inazuia sasa usiweze kupata kiharusi, unaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu chetu cha asilia. Hakikugharimu sana kwamba si mpaka nini, kwa labda kuna kemikali zimechanganywa. Hapana, kama nilivyosema tu, mchanganyiko wake ni wa vitu vya kawaida tu, kama artemisia hiyo, kuna magome ya mronge, kuna iliki, kuna majani ya parachichi. Ndio vitu halisi vilivyochanganywa mle ndani na vimetengenezwa vizuri, vimekaushwa vizuri kwa kufata kanuni ya tiba mbadala. Kwa hiyo nakushauri pia tumia hii, haina umri, umri wowote unaweza kutumia kuanzia miaka 12 na kuendelea, kwa sababu mtu anahitaji kumbukumbu na mtu anahitaji afya hata akiwa bado, maana mchanganyiko huu utasaidia, lakini kadri umri unavyokwenda unahitajika kuitumia zaidi, unaona, ili uendelee kuwa katika hali bora. Basi mimi nawashauri tu tuthamini vya kwetu. Karibuni sana ili muweze kupata hii product.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.